Naam, shukran sana. Na moja kwa moja tuzamie hili la chanjo ya COVID-19 ambapo licha ya kuibua mjadala na maoni mseto, imeibua matumaini kwa kiasi fulani kwa Wakenya. Matumaini ya maisha ya kawaida kurejelewa, hasa baada ya mengi kutatizwa na hili janga la korona. Wengi hata hivyo wamechanganyikiwa na suala hili la chanjo na aina zake kadha wa kadha.
Nasema tu yenye itakuja wadungwe, wenye wanadungwa, mimi sitadungwa.
Hebu tutupie jicho baadhi ya chanjo zilizotengenezwa ili kukabiliana na mchamko wa hili janga la korona ulimwenguni. Mojawapo ya chanjo ya COVID-19 ni aina ya Pfizer. Chanjo hii ilibuniwa kwa ushirikiano wa kampuni ya Pfizer na BioNTech zilizoko Marekani. Chanjo hii, mtazamaji, inawasilishwa kwa vipimo au awamu mbili. Awamu ya kwanza ya chanjo ya Pfizer inatoa kinga kwa asilimia 52, kisha awamu ya pili inakamilisha dozi ila inatolewa baada ya siku 21. Baada ya awamu ya pili ya chanjo hii ya Pfizer, kinga inafikia asilimia 95. Hata hivyo, katika kutolewa kwake yapo masharti yakiwemo wasiofaa kupewa chanjo hiyo, watoto walio chini ya umri wa miaka 16 na pia wanawake wajawazito, samahani, ni mojawapo ya watu ambao pengine wamezuiliwa kupokea ile chanjo. Aina nyingine ya chanjo ni aina ya AstraZeneca. Chanjo hii, mtazamaji, ni uvumbuzi wa ushirikiano kati ya chuo kikuu cha Oxford na kampuni ya AstraZeneca. Ufanisi wa awamu ya kwanza ni asilimia 64.1 na dozi inakamilishwa baada ya siku 30 kutoka kwa chanjo ya kwanza. Madai ni kuwa kinga baada ya chanjo kamili huwa ni kati ya asilimia 70 mpaka 90. Moderna ni aina ya tatu ya chanjo ya COVID-19. Hii imebuniwa Uingereza na pia inatolewa kwa dozi mbili. Awamu ya kwanza ya chanjo hii ya Moderna inatoa kinga kwa asilimia 80.2 na ukamilifu wa dozi, yaani awamu ya pili ya dozi, unafikisha kinga dhidi ya korona kwa asilimia 94.1. Chanjo hii, mtazamaji, inatolewa kwa walio na umri wa miaka 18 na zaidi.
Kufikia pengine mwisho wa mwezi wa February tutakuwa na vaccines hapa, na hiyo vaccine ikifika hapa, sana sana tunatarajia vaccine inaitwa AstraZeneca ndio tutaanza kutumia hapa.
Aidha, chanjo ya AstraZeneca inaposubiriwa, kumekuwa na sitofahamu kuhusiana na chanjo hiyo baada ya kuibuka kuwa kampuni husika, yani kampuni ya AstraZeneca, imechelewesha utengenezaji wa chanjo hizo. Hii ina maana kuwa kuna hofu ya chanjo kuchelewa nchini licha ya serikali kutaja Februari, ama mwezi wa Februari kuwa mwezi wa ambao utakaopokelewa chanjo hizo humu nchini. Kampuni husika ya AstraZeneca imejitetea na kudai kuwa inajitahidi vilivyo kutengeneza chanjo kwa kadri ya uwezo wao ili kufidia muda uliopotezwa.
Nchi ambazo zina pesa na ndio pia nchi ambazo zinatengeneza hizi vaccines ndio za kwanza kuchukua hiyo, na wewe ungeweza kufanya vile vile.
Na mtazamaji, kama nilivyokufahamisha hapo mbeleni ni eti kwamba kumekuwepo na maoni mseto kuhusu chanjo hizi za COVID-19, na hebu tupate kutazama baadhi ya tetesi ambazo zimeweza kutufikia. Ya kwanza ni sababu ya kuwepo kwa dozi mbili za aina ya za chanjo ya COVID-19. Ni eti kwamba kipimo cha kwanza kinasaidia mwili wako kutambua virusi na kutayarisha kinga yako mwilini. Wakati kipimo cha pili kinawasilishwa, jukumu lake ni kuimarisha nguvu za kinga katika kudhibiti makali ya virusi mwilini. Na hii, mtazamaji, ni maelezo ya sababu ya kupokea chanjo mbili ama dozi mbili ya chanjo ya COVID-19. Na unapata kwamba baada ya kupokea chanjo hizi mwili wako utakuwa tayari wakati wowote ule kupambana na maambukizi ya virusi hivi vya COVID-19. Na maoni ambayo pia yameweza kutolewa ni kwa nini hatuwezi kupokea chanjo za aina nyingine humu nchini? Na sababu ni kwamba Kenya huenda ikakosa uwezo wa kuagiza chanjo kama vile Pfizer ambayo inapaswa kuhifadhiwa katika mazingira baridi zaidi, yani negative 70. Kwa kawaida jokofu au fridge tunalotumia majumbani au hotelini huwa na mazingira baridi hadi kiwango cha negative 6. Kwa hivyo unapata chanjo hii ya Pfizer, mtazamaji, inazidi mazingira baridi ya jokofu kwa takriban mara 10 hivi, na inakadiriwa kuwa chanjo ya AstraZeneca ambayo tutapokea humu nchini ni ya bei nafuu ikilinganishwa na chanjo za aina nyingine kama vile Pfizer, Moderna na chanjo nyinginezo ambazo zimeweza kutolewa ili kukabiliana na janga hili la korona humu ulimwenguni.
Tukiachana na hayo mtazamaji, tupate kufahamu ni kwa nini tunapata kuagiza ama serikali kuu inapata kuagiza ile chanjo ya AstraZeneca. Ni eti kwamba ni chanjo ambayo taifa la Kenya linaifahamu vyema, kwani wataalamu humu nchini Kenya pia wanapania kutengeneza ile chanjo. Chanjo ya Oxford AstraZeneca inaweza kuhifadhiwa chini ya mazingira yaliyo na ubaridi wa nyuzi joto 2 hadi nyuzi joto 6. Hadi kufikia hapo mtazamaji, hayo ni maelezo kamili ya chanjo ya COVID-19 na hususan chanjo ya AstraZeneca ambayo tunatarajia itawasili humu nchini mwezi wa Februari.